Ai. Na hii maisha bwana, hii maisha, ai, hii maisha inakaa ngumu. Yaani bunda kila siku sisi ni kutukalia ujinga ujinga. Eti mimi nikitaka kutokelezea Sunday niende ni meet na kanga friend kangu mzae, eti sasa ananiambia niende fasting. Wallahi billahi. Na huyu mzae na kuwa pasta ni ufala jo. Kuwa pasta ni ufala jo. Sasa leo ndio mzae ajue mimi ni wazimu. Leo hata wacha nichane, nataka nifike hiyo nyumbani kwake nikiwa nimechana. Hata vile anasemanga eti kukunywa bangi, eti kukula miraa, eti ni dhambi. Leo ni leo. Mungu sasa, Mungu unisaidie hata nipate kamsichana kakapiti hapa hata kama hali safi. Mungu unisaidie na mistari, juu mistari najua mkua mistari ile mistari najua ni ya maombi tu. Ai. Oh, mrembo. Simama, simama kidogo nikuambie. Simama kidogo nikuambie. Hao ni aje? Mimi nimeona hadi wewe ni mahali safi. Nimeona wewe ni mahali safi. Sasa na nikaambia Mungu, unajua vile nilikuwa nimeketi hapo, nilikuwa naomba tu nipatane na kademu mahali safi. Na Mungu naye ni nani? Kumbe hata Mungu anajibu maombi haraka hivi.
Ni haraka sana.
Haraka sana. Sasa nimeona wewe ni mahali safi.
Yes.
Sasa mimi nakutaka.
Unanitaka?
Nakutaka. Lakini najua hutanitaka, utanikataa. Sasa wacha tu funga macho tuombe. Funga macho tuombe. Funga macho tuombe. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba, huyu msichana mali safi. Woi, Mungu wangu. Mungu, hiyo maombi yako uweka kasichana yake kasinikatae. Mungu umeniangushia. Mungu. Ai, kamebeba. Ai, wacha nisiseme. Ai, Mungu wenyewe ni wasimu. Kumbe hata Mungu ni wasimu hivyo ananiletea kama mali safi. Eh?
Sasa jamani, hiyo ni maombi ama ni nini?
Manda mfunga macho tuombe.
Sawa.
Manda mfunga macho tu. Wewe ni nini? Sinaomba. Manda mnaomba. Manda mnaomba mimi. Ai Mungu. Ai, kasichana.